Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo. Na siasa zinaonekana kuanza na kuchacha zaidi hata kabla ya mwaka wa uchaguzi wa mwaka 2027 kufika. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Nitakufahamisha zaidi. Chama cha Uhuru Kenyatta aliyekuwa rais wa nne katika taifa la Kenya kimefungua mlango kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na kushirikiana pamoja kupambana na rais wa sasa William Ruto ifikapo 2027. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akaaye katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima kubwa, tupe a like katika kanda hii, na ikiwa hauja subscribe, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Karibu na sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Asante na barikiwa. Sasa kuna wale ambao waliona huenda Rigathi Gachagua hatafanya kazi na Uhuru Kenyatta, lakini naomba tusikize vile usimamizi wa chama chake Jubilee kupitia Jeremiah Kioni ambaye ni katibu mkuu vile anasema kuhusiana na Rigathi Gachagua na Uhuru Kenyatta kushirikiana pamoja kabla ya 2027 kuhakikisha kwamba uongozi wa sasa unang'olewa. Tusikize.
We are working with other like-minded leaders who also believe that UDA has mismanaged the affairs of this country. It can help us manage the country after the mess that has been left by William Samoei Ruto. And we think that even as others prepare themselves, Matiang'i might be head and shoulders above them. Tumekuwa tukitembea na Eugene Wamalwa, tumekuwa tukitembea na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Rigathi is also doing some commendable work. Ile kazi anafanya ni watu siwajui ni akina nani wangeweza kufanya hiyo kazi, na so hata yeye tunataka akuje hapa.
Vile mnajua kuna madai kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa na mkutano rasmi na aliyekuwa waziri katika Wizara ya Usalama wa Ndani humu nchini Dr. Fred Matiang'i. Walizungumza nini? Vile kunaonekana sasa hivi ni kama Jubilee imeamua waziri ama aliyekuwa waziri Dr. Fred Matiang'i kutumia chama cha Jubilee kuwania kiti cha urais 2027. Jeremiah Kioni vile anazungumza, wanaenda kufanya kazi pamoja. Chama cha Jubilee, Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka na viongozi wengine sasa wanaenda kufanya kazi pamoja kupambana na rais wa sasa kwa debe ifikapo 2027. Now, I want to put this into perspective. Matamshi ya Jeremiah Kioni yanamaanisha nini? Point number 1. Rigathi Gachagua na Uhuru Kenyatta wameamua kuzika tofauti za kisiasa ili kupambana na uongozi wa sasa katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Kuna wengine ambao walikuwa wanasema ya kwamba vile kunaonekana Rigathi Gachagua hatafanya kazi kamwe na Uhuru Kenyatta kwa sababu za tofauti hapa na pale, na chochote kile ambacho Jeremiah Kioni anakizungumza yeye mwenyewe, mkubwa wake ambaye ni Uhuru Kenyatta anajua na hajawahi Kujitokeza na kusema ya kwamba yale matamshi ambayo yanatumiwa na Jeremiah Kioni si yangu, kumaanisha anaunga mkono. Sasa Jeremiah Kioni anatumika kama messenger. Kwa hivyo Gachagua na Uhuru Kenyatta watafanya kazi pamoja before 2027. Point number 2, matamshi haya yanamaanisha nini? Eneo la Mlima Kenya limeondoka kwa serikali ya Kenya Kwanza, vile kunaonekana, kwa sababu viongozi wengi wanaonekana kuendelea kujipanga pamoja na wanaendelea kuungana wote pamoja, kwa sababu tuliona hata Martha Karua aliyekuwa katika mrengo ule mwingine wa Raila Odinga akishirikiana na Rigathi Gachagua, wale walikuwa katika kambi tofauti za kisiasa, sasa wanaendelea kukuja pamoja. Hiyo inamaanisha ya kwamba haswa kutoka eneo la Mlima Kenya huenda waonyeshe mgongo muungano wa Kenya Kwanza kabla ya 2027, na yule ambaye wanataka kuhakikisha kwamba hapigiwi kura ni mmoja, sio mwingine ila tu rais, kwa kile ambacho wanadai kwamba mtoto wao aliweza kusalitiwa wakati aling'olewa mamlakani kupitia impeachment motion iliyowasilishwa katika bunge la kitaifa na bunge lile la seneti. Kwa hivyo vile kunaonekana zile kura ambazo hupigwa kutoka eneo la Mlima Kenya, muungano wa Kenya Kwanza huenda usipate uungwaji mkono vile walivyopata 2022 katika uchaguzi uliopita. Na tunapoangalia na kutazama takwimu, kura za Mlima Kenya ni mamilioni ya kura, na zile kura ambazo mrengo wa Kenya Kwanza uliopo mamlakani kwa sasa ulishinda Raila Odinga ni tofauti tu ya kura 200,000. Je, ikiwa eneo la Mlima Kenya, eneo ambalo lilichangia pakubwa kuchagua serikali, ikiwa vile watajiondoa vile wanaendelea kujipanga, kutakuwa na nini? Lakini Rigathi Gachagua yeye mwenyewe amekuwa akiapa na kusema ya kwamba watatumia mbinu zote, liwe liwalo, liwalo na liwe, watajaribu juu chini kuhakikisha kwamba Ruto is a one-term president. Si matamshi yangu, ni matamshi ya Rigathi Gachagua. Tusikize.
And we shall make whatever sacrifices necessary to make sure that William Ruto is a one-term president.
What do you think? Muungano wa Rigathi Gachagua na Uhuru Kenyatta na vyama vingine kushirikiana pamoja watashinda 2027? Utatuandikia kwa comment section. Kufika hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, naomba tu na kusii kwenye kivu ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza hicho kidude kiko hapo chini kimeandikwa subscribe. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozikua katika mtandao huu wa Omokenya TV. Please usisahau kutupea a like, ukipenda thumbs up, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Asante, barikiwa, tukutane in the next video. Bye bye for now.